Gukorwo kigongona-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali imegharimu mkono wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo ya kumshukuru Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kutupea nafasi hii, na sio hivyo tu bure, tuumege mwili wake Yesu. Haleluya. Maandiko huwa inanihimiza ya kwamba Yesu alipoelekeza wanafunzi wake, agocwo Ngai, aliwaambia wawe wakifanya hivyo kwa ajili ya ukumbusho.
Amen.
Halo.
Halo.
Bwana pewe sifa. Tunapoenda katika meza ya siku ya leo, tayarisha moyo wako kwa Bwana, kwa maana kuna mambo nitakufundisha siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kupitia kumega mwili wa Yesu kuna mambo mtu hupokea. Asifiwe Bwana. Kuna zile zinaitwa benefits. Bwana apewe sifa. Ni ya kwamba unapoumega mwili wa Yesu hau remain the same again. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nimewakaribisha rasmi katika madhabahu haya Progressive Faith Church. Siku ya leo ni siku ya meza ya Bwana. Kwa hivyo tuko katika Holy Communion Service. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kile nitakwambia ni ya kwamba jua ya kwamba tunapoumega mwili wa Yesu kuna nguvu tutapokea. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Reverend Florence Githinjii na ninampenda Yesu. Nataka tuingie katika First Corinthians. First Corinthians from verse 23, tasoma 23 and 24 na nitaruka na nitasoma. Maana mimi nilipokea kwa Bwana yale maagizo niliyowaachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitoa mkate, akaushukuru, akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake, na wakati ule alikuwa anawaelezea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona inasema maana mimi nilipokea kwa Bwana yale maagizo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo maagizo ambayo tunafundishwa siku ya leo tumepokea kutoka kwa Bwana. Nasoma First Corinthians 11 verse 23. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakorintho wa mbere, First Corinthians 11, ndĩrathoma mũraini wa 23. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba yale maagizo aliyowaelekeza alitoa kwa Bwana. Halo.
Halo.
Asifiwe Bwana. Hata nasi siku ya leo maagizo ya kwamba tunafaa kula mwili wa Yesu tumetoa kwa Bwana. Amen. Na akaenda kuelekeza ya kwamba wakati ule alikuwa anapitia katika mateso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anatayarishwa kwa sababu kuna pahali alikuwa anatayarishwa kuingia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno la Bwana linasema nini? Ati maana ni mimi nilipokea kwa Bwana yale maagizo niliyowaachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa alitoa mkate. Wakati ule Yesu alipokuwa amepangiwa, halo, Bwana pewe sifa.
Amen.
Alitoa mkate. Kwa sababu gani? Kuna nguvu katika mkate wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka ujue ya kwamba sio bure tu, kuna kitu tunapokea siku ya leo. Tunapoenda kumega mwili wa Yesu, tunapoenda kunywa damu ya Yesu, maagano mapya itaachiliwa.
Oh, yes. Yes. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hebu turuke tusome 28. Kwa hivyo sorry, 28. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe, ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Kitu ya kwanza, haleluya.
Amen.
Unapoenda kumega mwili wa Yesu, asifiwe Bwana.
Amen.
Kila mtu ajichunguze mwenyewe. Amen.
Amen.
Ajichunguze ndani ya moyo wako.
mwenyewe
Unapoenda kujichunguza, kuna nini ndani ya moyo wako?
Amen.
Umebeba mizigo gani?
Hey.
Umebeba akina nani? Bwana pewe sifa.
Amen.
Jichunguze moyoni mwako.
Unapoenda kunywa hiki kikombe, haleluya, ndani ya moyo wako kuna nini?
Amen.
Maandiko inatuambia tujichunguze, kila mtu ajichunguze, ndani yako kuna roho gani?
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inaelekeza wanafunzi, kwa sababu Yesu alikuwa anawafundisha ndio awaachie maagizo, na ndio leo tunaitumia. Amen.
Amen.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba na kila mtu ajichunguze mwenyewe.
Ajichunguze
Kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo, anywe kikombe hicho. Unapojitayarisha, tunapoingia katika kuumega mwili, tunapoingia katika kukunywa hii divai, asifiwe Bwana.
Amen.
Katika moyo wako kuna uchungu, ndani ya moyo wako kuna hasira, ndani ya moyo wako kuna mtu umebeba.
Amen.
Agocwo Ngai.
Amen.
Siku ya leo maandiko inatuambia jichunguze wewe mwenyewe, katika moyoni mwako ni nini iko ndani yako?
Amen.
Kwa maana katika moyoni mwako kama kuna jambo ni chukizo mbele za Bwana, hautapokea hizi benefits ya kupitia kukunywa damu ya Yesu.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jichunguze moyoni mwako, mtu wa Mungu.
Eh.
Tangaza moyo wako mbele za Bwana, kwa maana Mungu ataingia katika moyo ambayo hauna mizigo.
Nĩguo. Amen. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ninanenea.
Amen.
Tayarisha moyo wako. Hata wakati mmoja Yohana akaambiwa, enda utangaze katika nyika.
Amen. Amen.
Thondekai njĩra na ing'aratua. Haleluya.
Amen.
Akanĩrĩrai. Haleluya.
Amen.
Nami ninapoenda kupeana ama tupokee, kwa maana hata nami nitapokea. Maandiko inaniambia chunguza moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu chunguza moyo wako dakika moja. Ambia Mungu nitakaze. Ambia Bwana nitakaze. Ambia Bwana nisamehe. Mungu ninaomba nikubalike.
Amen. Damu yako.
Kwa maana maandiko imetuambia jichunguze wewe mwenyewe katika moyoni mwako.
Nitakase Jehova Mungu. Wewe ni Mungu tena mtakatifu.
Unapoenda kujichunguza wewe mwenyewe, ni nini Bwana anatazama?
Nitakase Baba
Ni nini Bwana anaona? Haleluya. Hey! Bwana asifiwe sana.
Hey, hey. Amen.
Maandiko inatuambia jichunguze wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, wakati huu unapoenda kumega mwili wa Yesu, unapoenda kunywa damu ya Yesu. Asifiwe Bwana. Si Mungu na atutakaze.
Amen.
Mungu na atutakaze.
Takaze katika jina la Yesu.
Mungu na atusamehe.
Tutakaze Baba.
Tukakubalike Jehova Jire mbele zako Baba, tunapoenda kumega mwili wako, kwa maana ni maandiko inatuambia haya.
Tutakaze Baba. Tusonge mbele zako. Oh yes.
Ikimalizia basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili ya Bwana anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati maandiko inatuambia anayekula na kunywa, haleluya, bila kujua anayehukumu.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo Bwana na atukubali, kwa maana ukikula bila kujua una hukumu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na ndio maandiko imetuambia jichunguze wewe Si pastor atakuchunguza, hapana.
Mwenyewe.
Sio reverend atakuchunguza, sio askofu atakuchunguza.
Chunguze. Kabisa.
Wewe mwenyewe chunguza moyoni mwako. Katika moyoni mwangu ni nini Bwana unatazama?
Amen.
Maandiko inatuambia ati yeyote akulaye na hunywa bila kujua ana hukumu. Asifiwe Bwana. Si Mungu natusaidie tukatambue ya kwamba kuna nguvu katika mkate wa Bwana.
Amen. Atusaidie. Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Si siku ya leo na Mungu na atufungue macho kutujua ya kwamba kula na kuumega mwili wa Yesu sio hivyo kawaida, kana ũrĩa ũngĩoya no hũthũ.
Atufungue.
Mwathani arogocwo.
Nĩguo.
Ũmũthĩ nĩ ngũgũbundithia maũndũ marĩa mũndũ amũkagĩra rĩrĩa warĩa mũgate wa Ngai ũgĩtaũkagwo nĩkĩ ũreka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koguo rĩ, kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ĩyo Corinthians. Ehe.
Tunasoma sasa, tunasoma 30. Ndiyo maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadha wamekufa, wamekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linatuambia kwa maana wengi wetu ni wadhaifu, kwa maana wengi wetu ni wagonjwa. Haleluya.
Amen.
Na hatutambui, hatujui meza ya Bwana ni nini. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana kupitia kuumega mwili wa Yesu, magonjwa ambayo haina tiba mtu anapona. Halo.
Halo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, arogocwo Ngai.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kula mwili wa Yesu, tunapoenda kunywa damu ya Yesu, asifiwe Bwana.
Amen.
Kuna mambo Bwana ataondoa ndani yetu, labda imekuwa ikikusumbua, labda imekuwa ikiwa mzigo, kupitia kutambua. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo Bwana atatenda juu ya maisha yetu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu na atufungue macho, tutambue ya kwamba katika meza ya Bwana kuna kufunguliwa.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Nataka tusome, nikufundishe kitu ambacho kinaitwa benefits ya Holy Communion. Kana benefit ni Mabataro, benefit.
Bata. Bata.
Maũndũ marĩa wamũkagĩra.
Bata wayo.
Maũndũ marĩa wamũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩa mũgate wa Ngai. Bwana asifiwe. Kana kĩguni, maguni, si ndio? Benefit nĩ moguni marĩa wamũkagĩra rĩrĩa warĩa mũgate wa Mwathani.
Wa Mwathani.
Haleluya. Ingia nami katika John, Yohana 6. Asifiwe Bwana, Bwana. Yohana 6.
Yohana 6.
Yes, John 6. Kitu number 1, kile huwa unapokea kana moguni marĩa wamũkagĩra rĩrĩa warĩa mũgate wa Ngai. Bwana asifiwe. It's give life. Hello.
Amen.
Huwa inatupea uhai. Wakati unapomega mkate wa Bwana, wakati unapokunywa damu ya Yesu, huwa unapokea uhai. Haleluya.
Amen.
Na hiyo tutapata katika Yohana 6. John 6. John 6 verse 53. Bwana apewe sifa. Tunapokea uhai. Number 1, tunapokea uhai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo neno katika John 6 verse 53 inasema hivi. Yesu akawaambia, kweli kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni kitu ya kwanza, benefit ambayo unapokea wakati unamega mwili wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Unapokea uhai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inatuambia ati maandiko inasema vizuri ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba atakaye kula mwili wa Yesu anapokea uhai. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui kama Biblia yako inasema hivi, nirudie. Ati Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele.
Amen.
Halo.
Halo.
Si kila mtu mmoja siku ya leo tunapoenda kumega mwili huu tupokee uhai. Haleluya.
Amen.
Ninaachilia uhai kwa kila moyo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Maandiko inamalizia inasema ya kwamba na hata kama amekufa atafufuliwa. Arogocwo Ngai. Kwa hivyo kupitia kula meza ya Bwana, jambo la kwanza ambalo hutua tunapokea uhai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Labda wewe uko unajua uzito wa meza ya Bwana. Leo nimekuja nimkufundishe, nikwambie kuna kupokea uhai. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Namba 2 ni ya kwamba huyo mtu ambaye amekunywa na amekula mwili wa
Amen.
You will dwell in God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, hey, hapa kuna mtu siku ya leo ataingizwa katika kikundi cha ufalme kwa maana ya kula mwili wa Yesu.
Amen.
Haya, hiyo line tutasoma 57, the same John line, the same chapter John 6, tusome 57. Inasema hivi. 57. Baba aliye hai alinituma, nami naishi kwa Baba, kwa sababu ya mimi naishi kwa sababu yake. Hivyo ndivyo anilaye mimi ataishi pia kwa sababu yangu. Bwana apewe sifa. Namba 2, unapoumega mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, unakaa ndani ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio nimekwambia you will dwell in God. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo hapa kuna mtu atakaa ndani yake Bwana kwa kupitia meza ya Bwana.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati huyo mtu atakaa ndani ya Mungu. Mwathani arogocwo. Namba 3, nimekufundisha ya kwanza tunapokea uhai, hiyo ingine tunakaa ndani ya Yesu. Ya tatu, it heals incurable diseases. Hallelujah.
Amen.
Kupitia meza ya Bwana.
Oh, yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kuna magonjwa watu husema hawaponi. Kuna magonjwa inasemekana haina dawa. Lakini kupitia meza ya Bwana hayo magonjwa, haleluya, Watu wanapona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia mtu kuna nguvu katika meza.
Kuna nguvu katika meza.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ati kũhĩtũkĩra mũgate wa Ngai warĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo ndĩhonagwo, Ngai nĩ ahonagia. Hũrĩra Jesu rũhĩ.
Amen.
Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Koguo warĩa metha ya Ngai, kama vile nimekufundisha, ukijua meza iko na nguvu, ukikula ule mwili wa Yesu pamoja na ile damu ya agano. Haleluya.
Amen.
Magonjwa ambayo unasikiaga watu wakisema mũrimũ mũna ndũhonagwo, mũrimũ mũna ndũrĩ ndawa, arogocwo Ngai.
Amen.
Dawa ni meza ya Bwana. Hey, Bwana asifiwe. Kupitia kula mwili wa Yesu magonjwa inapona.
Amen.
Kama kuna mtu hapa na ni mgonjwa, kupitia meza ya siku ya leo, magonjwa yote imefuatana na wewe, hey, ifike mwisho kwa jina Bwana anaachilia uponyaji.
Amen. The name of Jesus. Yes.
Na siku ya leo tunapona magonjwa ya moyo, magonjwa ya mwili.
Yes.
Huyu Mungu anaweza. Pigia Yesu makofi mazuri.
Anaweza. Amen.
Hiyo ingine ni ya kwamba tumefika ya ngapi? Tuko ya nne, ni nne ama tano?
Nne.
It's heal. It is a coverage for divine protection. It protect. That is niko divine. Divine si ni hinya wa Ngai. Inaachilia nguvu ya kukulinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inaachilia nguvu katika hii meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mungu huachilia divine protection. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama umepangiwa mabaya na maadui, kupitia meza ya siku ya leo, arogocwo Ngai.
Amen.
Kuna Bwana anaachilia ulinzi wa ajabu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is divine protection through the power of the Holy Communion. Bwana asifiwe sana.
Oh, yes.
Na siku ya leo na tukapokea divine protection in the mighty name of Jesus.
Oh, yes.
Kwa maana kuna nguvu katika meza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Arogocwo Ngai.
Amen.
Ya mwisho, sijui kama tumefika ya tano, ya tano.
Tuko ya tano.
It opens closed doors.
Amen.
Katika kuumega mwili wa Yesu, milango iliyofungwa inafunguka kwa jina la Yesu.
No. Amen.
Hey!
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tabia mtu, leo kuna milango inaenda kufunguka.
Kuna milango inaenda kufunguka.
Haijalishi walifunga wakisema nini.
Oh yes.
Mungu anavunja yale maagano.
Yes.
Anaachilia maagano mapya.
Yes.
Shangilia huyu Bwana.
Hey.
Kwa maana siku ya leo mĩrango ĩrĩa mahingire nĩĩrahingũka rĩu.
Hey. Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Tokorwo ũkoretwo ũkĩringaringa mũrango wa irathimo, ũkang'ang'ana, wĩrutanĩirie, ũthũkũmire na nĩguo kũhingĩkanire, ũmũthĩ kũhĩtũkĩra metha ĩno ya ũmũthĩ, mĩrango ĩyo nĩ.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ.
Oh,
Mĩrango ĩkũhingũka thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Hey, Mwathani arogocwo.
Amen.
Kũhĩtũkĩra metha ya ũmũthĩ, mĩrango ya kanitha ũyũ nĩ ĩkũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kula meza ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kunywa damu ya Yesu na kula meza Arogocwo Ngai.
ya Bwana. Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ninataka uinue imani yako. Mwathani arogocwo. Wambararia wĩtĩkio waku mũndũ wa Ngai. Wĩra Mwathani, nĩmenyerete kũrĩa gĩathĩ, no ũmũthĩ reke ndĩe gĩathĩ gĩkĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩaku, namo maũndũ marĩa makwa mahingĩkĩte Mwathani ũromahingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, through the power of the Holy Communion it opens closed doors. Hallelujah.
Amen.
Na leo milango itafunguka. Waliosema hakuna pahali unaenda, my dear friends, kuna pahali unaenda.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Tokorwo magwĩkĩrĩire mĩhaka na rĩngĩ na ciugo na rĩngĩ makĩambararia magongona, ũmũthĩ kũhĩtũkĩra metha ya ũmũthĩ kwĩ mĩrango ĩkũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine ya mwisho, it brings revival to an individual in the body of Christ in large. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati kupitia meza ya Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Inaachilia revival. Revival ni ufufuko, si ni ukweli? Revival ni Tuliosoma hapa Yohana 6 mstari wa 53 54.
ufufuko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikatumalizia ikatuambia ya kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ya uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. It brings revival to individual. Arogocwo Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii meza ya Bwana siku ya leo inaachilia revival. Individual, that is wewe mwenyewe. We mwene Ngai akwarũrũkia revival. Kũrĩa ũragondereirio nĩ ngoma kũhoya, kũhĩtũkĩra metha ya ũmũthĩ nĩ tũrarahũka.
Amen.
Haleluya. Na situpokee nguvu kwa jina la Yesu. Na sio hivyo tu bure, and the body of Christ at large. Hata kanisa inaachiliwa ufufuko.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kuna revival Bwana ataachilia kupitia meza ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nataka nikunenee, nimekwambia, nimekufundisha mambo sita. Yale hupokea izani benefits ile huletwa na meza ya Bwana. Bwana pewe sifa.
Amen.
Ni mambo sita kama sikosei. Kwa hivyo siku ya leo, yale mambo sita, ambia Bwana siku ya leo, Mungu na uachilie uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu na uachilie uponyaji. Si ndio inaendelea? Kitu ya kwanza, it heals. Haleluya.
Amen.
Incurable diseases. Mĩrimũ ĩrĩa yarirwo ndĩhonagwo, kupitia meza ya Bwana tunapona. Haleluya.
Amen.
Hiyo ingine ni ya kwamba inaachilia uhai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hiyo ingine ni ya kwamba Bwana apewe sifa.
Inaachilia revival.
Inaachilia revival. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni ya kwamba it opens closed doors.
Inafungua milango iliyofungwa.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Ya mwisho inatuambia ya kwamba it covers divine protection. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo Mwathani arogocwo. Ambia Mungu, ninaamini kupitia meza ya siku ya leo, Bwana apewe sifa. Kuna mambo iliyofungwa juu yangu itafunguka. Mwathani arogocwo. Kile nitakuomba mtu wa Mungu, inua imani. Imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani na macho ya mwili. Bwana apewe sifa. Na ndipo Yesu aliambia wanafunzi akamwambia, ule atakuwa na imani haba ile ndogo kabisa, na napeana na mfano na ile mbegu ya karatari, ataambia mlima hama, naye mlima itahama.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, hebu nena na Bwana dakika moja, mwambie Bwana, nimeamini na nimefundishwa siku ya leo ya kwamba kupitia meza ya Bwana kuna mambo utaachilia ndani yangu.
Yes, Amen.
Na nikapokea uhai, nikapokea uponyaji, nikapokea divine protection, nikapokea, oh, your revival, oh God. Ni Yesu. Hata wanaotutazama na wanatusikiza kupitia meza ya siku ya leo, hata nawe chukua kikombe ya maji, chukua mkate ulio ndani ya nyumba yako na uambie Mungu, umetuambia, ninabariki hii mkate, ninabariki hii kikombe ya maji, ninapoenda kumega, kama vile umetuambia, unaachilia uhai, uachilie uhai ndani ya familia yangu, uachilie uhai ndani ya ndoa yangu, uachilie uhai ndani ya biashara yangu. Uambie Bwana, nimeamini katika ile kinywa ya mtumishi amenena, leo ninapokea divine protection. Haleluya! Leo mtu nakapokea nguvu, pokea nguvu mpya kupitia meza ya siku ya leo. Uambie Bwana, renew my salvation, O God, renew, O God, revive me once more in the mighty name of Jesus. Asifiwe Bwana. Tunapoenda kumalizia, tusome Matthew 26:26. Matthew 26.
26.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Matthew 26. Ukifika sema amen.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuhurire Jesu ruhi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, nasoma Matthew 26:26. Ukifika sema amina.
Amina.
Na nitasoma. Walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimekufundisha mambo ambayo tunapokea kupitia kuumega mwili wa Yesu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inasema vizuri. Sasa huyu ni Yesu na wanafunzi wake. Arogocwo Ngai. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba walipoketi pamoja na wanafunzi wake, akiwa anawafundisha, amemaliza already kuwafundisha. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanakula, Yesu akautoa mkate na akamshukuru Mungu, akaumega, akatoa, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Akaendelea, kisha akatoa kikombe cha divai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hapo nataka usome wewe mwenyewe. Akatoa kikombe cha Akatoa kikombe cha Bwana asifiwe sana.
Divai. Divai. Amen.
Imeandikwa kwa juice. Arogocwo Ngai. Akatoa kikombe cha Bwana asifiwe.
Divai. Amen.
Sijui kama Biblia yako inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Sijui kama yako inasema hivyo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akatoa kikombe cha divai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, inasema akatoa kikombe cha divai, akamshukuru, akawapa, akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka uone Mwathani arogocwo.
Amen.
Yesu anawaelekeza vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatoa mkate. Haleluya.
Amen.
Neno linasema akatoa mkate, akaubariki. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tena akatoa kikombe cha divai, akaibariki. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo kuna nguvu tunapokea, na nimekufundisha mambo 6 ambayo utapokea siku ya leo ukiumega mkate wa Bwana na ukikunywa damu ya Yesu.
Amen. Ya Yesu.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inasema akatoa kikombe cha divai akaibariki. No atiritwo mamenyerage kunyua. Nĩ mũthenya wa metha ya mwatha no wahunjia nĩ mararehe thĩna.
Na Mwathani.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matiretwo manyuage kana aya andũ arĩtwo ndigakĩrigwo nĩ a Bible. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya meza ya Bwana akakitoa kikombe cha divai. Siku ya meza
Ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wanaendaga huko kwingine wanaharibu githomo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ni siku ya meza ya Bwana na ni ndani ya hekalu. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe sana. Si Mungu na atusaidie.
Amen.
Hata wachungaji Mungu na atusaidie.
Amen.
Tutige gutongorio ni mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ
Amen.
Kwa hivyo maandiko haijasema pahali ati wakunywage. Hapana. Alikitoa hiyo siku ya meza ya Bwana kikombe cha divai. Na maandiko inasema vizuri waliketi pamoja na wanafunzi wake.
Wake.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Siku ya leo ndio tumeketi pamoja ili tuumege mwili wa Yesu, tupokee nguvu ya kuendelea mbele. Simama na miguu yako sasa, ambia Bwana siku ya leo, Mungu ninaomba ukanitie nguvu. Mungu ninaomba Jehova Jireh.